Wote tunafahamu kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya wadhamini wa Yanga, na wazungumzia GSM ambao hao ndio wasimamizi wa masuala yote ya msingi na maendeleo ambayo tumeweza kuweza kuyaona siku za hivi karibuni, kile ambacho kimeweza kuweza kufanikiwa ama kimeweza kuweza kufanyika. Kwa mujibu wa Engineer Hersi Said, anasema kwamba wapo baadhi ambao tumeshawachuja ambao wanastahili kuingia kwenye kinyang'anyiro, tunawaweka pembeni, wasio na sifa wanatoka. Ndiyo kauli ambayo ameweza kuweza kuitoa Engineer Hersi Said, ni kuhusiana na ule mchakato ambao wanaendelea nao wa kuweza kumpata kocha mpya, licha ya kwamba wamepokea wasifu ama CV za makocha wengi sana, na licha ya kwamba wameweka wazi sasa Mwambusi ndiye ambaye atakuwa anakiongoza kikosi hicho kwa msimu huu hadi utakapomalizika au hadi msimu uishe, ndo watamtangaza kocha, lakini mchakato haujazuiliwa, kwa maana kwamba huo ni uamuzi mwingine na mchakato ni kitu kingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Mchakato unaendelea, lakini kwa sasa Mwambusi ndiye ambaye amepewa kama tunasema kiateka, mtu wa kuweza kukiangalia kikosi, na watu wengi walikuwa wanashauriwa hivyo na imekuwa hivyo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa na sisi kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha hapa. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa sababu lengo ni moja, tuna kazi yangu na mimi kuweza kuhakikisha kwamba kila ambacho kinaendelea basi na mimi nakuja kukufahamisha kupitia hapa kwenye taarifa zetu mbali mbali. Mchakato ndio swala la linaloendelea sasa hivi pale Jangwani, na wakati huu ambapo mashabiki na wanachama na wapenzi wa chama hilo la Jangwani wakiwa na shauku ya kutaka kujua kwamba ni nani ambaye anachukua mikoba ya kuweza kukinoa kikosi hicho, maana ya kuweza kuchukua nafasi ya Cedric Kaze. Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa Yanga, Mhandisi Hersi Said ameweka hatma na kuweka wazi kuhusiana na kocha mpya, na anasema kwamba Yanga ipo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya ili kuweza kukamilisha mpango huo, na yeye anasema kwamba Ijumaa ijayo ndiyo tutamtambulisha rasmi kocha wetu mpya. Ndiyo kauli ambayo ameweza kuweza kunukuliwa nayo, na anasema kwamba wamepitia wasifu kwa maana ya CV za makocha wengi walioomba kuweza kuinoa timu hiyo tangu juma lililopita. Tumepokea CV nyingi sana, hivyo zoezi la mapitio bado linaendelea hadi tutakapokuwa tumekamilisha au hadi tutakapokuwa tumemaliza, kisha tutaingia kwenye hatua ya pili. Lakini tuna imani hadi Ijumaa ijayo kila kitu kitakuwa kiko vizuri au mambo yatakuwa yamekwenda vizuri kwa jinsi ambavyo mchakato unaendelea kwa sasa hivi. Na anasema hivi, wapo baadhi ambao tumeshawachuja ambao wanastahili kuingia kwenye kinyang'anyiro na tunawaweka pembeni, wasio na sifa wanatoka. Ndiyo kauli yake kupitia kwenye kile ambacho ameweza kuweza kunukuliwa nacho, na kusema kuwa kikao cha mwisho kitakuwa ni kupitia tena majina ya makocha waliopenya katika mchujo wa awali ili kuweza kupata mmoja wa kuweza kuinoa timu hiyo, kwa maana ya wale wa mwanzo ambao tayari wamewaona wanafaa, kwa maana ya top 5, alafu baada ya hapo wanaenda kwenye top 3, alafu kuendelea kuendelea na mwisho wa siku hadi atakapopatikana yule ambaye wanamhitaji wao ama yule ambaye wanaona kwamba atafaa kuweza kuwasaidia. Anasema tunawasiliana na wale watakaopita kwenye mchujo ili kujua status zao, kwani mwingine anaweza kukwambia bado ana timu au anaweza kuja mwisho wa msimu. Kuangalia mshahara na yote hayo yanakamilika kabla ya mwezi huu kuweza kuisha. Ndio kauli ambayo Amesisitiza bwana Engineer Hersi Said. Kwa hiyo bado kuna mapitio mengine, hata makocha wakipitishwa pia bado watataka kujua sasa. Wengine wanaweza kukuta ndio hivyo wana mkataba na vilabu ambavyo wanavifundisha. Kwa hiyo lazima tena waanze kufanya mazungumzo licha kwamba ni watu ambao walituma CV zao. Kwa hiyo ni mchakato endelevu, lakini swala la msingi ni kwamba kuwa watulivu mashabiki na wapenzi wa timu hiyo, kwa sababu kitu ambacho kiwa kwenye mchakato lazima kikamilishe mwisho, kikamilike. Mchakato lazima ukamilike wa kuweza kumpata nani atarithi nafasi hiyo. Na pia wasaidizi sasa, baada ya Mwambusi kuweza kupewa timu, atamaliza baada ya kumaliza msimu ataamua kuachana naye au atashushwa tena kuwa kocha msaidizi, kwa sababu kama unakumbuka Mkwasa alipewa timu na alivyokuja Lucky ML akashushwa akawa kocha msaidizi, na yenyewe ikaleta maneno mengi sana kwamba Mkwasa hakustahili kuwa kocha msaidizi, alitakiwa kuwa kocha mkuu na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, na kwa sababu ya mwenendo ambao alienda nao ulikuwa ni mwenendo mzuri. Sasa Mwambusi pia kama atakinoa vizuri kikosi hicho na kikafanya mambo mazuri, basi huenda akakabidhiwa timu au akawa na yeye kocha msaidizi baada ya kocha mkuu ambaye ataletwa baada ya msimu kuweza kumalizika. Kwa sasa ni utulivu kwanza na mambo mengine yaweze kuendelea. Msimu unamalizika, labda kama kutakuja tena na jipya lingine ama kutatoka tamko lingine, lakini kwa sasa kinachofahamika ni hicho, na GSM pia wapo kwenye mpango wa kuweza kusimamia kwamba kila kitu kinakwenda vizuri au mambo yanakwenda vizuri kama ilivyo kawaida. Ushirikiano uko pale pale kwenye kila kitu, kila siku na kila wakati. Big up sana kwa Hassani Simba, Hassani Simba kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, japokuwa jina ambalo amenipatia hapa, lakini pia big up sana kwa Linus Kiando. Linus Kiando anasema kwamba msaidizi awe Minziro au Saidi Maulidi na Adolf, ndivyo ambavyo yeye amependekeza, kwa maana ya kocha msaidizi wa kusaidiana na Juma Mwambusi kwa sasa hivi, Fred Felix Minziro au Saidi Maulidi SMG. SMG nafikiri yuko pale, yuko Yanga pale, lakini Adolf amependekezwa kwa jinsi ambavyo ameandika Linus Kiando. Lakini big up sana kwa Elizabeth Charles, lakini pia big up sana kwa Christopher Washokera na wengine wengi tu ambao maoni yao yameweza kuweza kuyaacha hapa na wana nafasi ya kuweza kufanya hivyo, na kukumbusha tu kuweza kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.